Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Yesu anasema, hamjui kuwa imenipasa kuwa nyumbani mwa Baba yangu? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kisa ambacho Yesu amekitafuta na wazazi wake wakabaki kuhangaika kwa upendo wake wa kulisikiza neno la Mungu kupitia makuhani. Ni kisa cha Yesu kutafutwa kwa sababu muda wake wote ulikuwa ni kuwaza, ulikuwa ni kufikiri, ulikuwa ni kutamani, walau kuwa mhubiri mzuri wa neno la Mwenyezi Mungu. Na hivyo alishiriki kazi zote walizofanya makuhani, kufagia kanisa, kufua nguo za makuhani, kukaa ndani ya kanisa, kuomba, kulilemba, kuweka katika hali ya heshima ya mtu kukutana na muumba wake. Na alifanya hivyo kwa sababu ya malezi bora ya wazazi wake Yosefu na Maria. Na ndio maana leo hii kanisa limeweka jambo hili wazi ili tuweze kuona ule moyo safi wa Maria ulivyokuwa na hamu ya kutimiza mapenzi ya Mungu, si kwa familia yake tu, bali hata kwa watu wote. Wapendwa katika Kristo, katika somo la Injili tumejifunza mambo makuu manne. Jambo la kwanza ni desturi njema ya kukutana hekaluni. Desturi njema ya kukutana hekaluni. Wapendwa, hekalu inaweza kuwa ni jengo au mwili wako. Ndio maana Yesu alipoenda pale, kadiri ya maandiko matakatifu, alipoenda pale katika mji wa Yerusalemu, akakutana na watu wanafanya biashara katika nyumba ya Mungu, aliwachapa, alibinua meza huku na kule, akiwafukuza. Hekalu lile lilikuwa ni jengo, lakini leo hii hekalu letu ni miili yetu. Kwa tunaona Yesu Kristo sasa anaendeleza desturi njema ya kukutanika katika hekalu kwa ibada. Wapendwa, sio vizuri kwetu kuacha kusali. Sio vizuri kwetu kuacha kuyakimbilia matakatifu. Sio vizuri kwetu kuacha kuyatazama matakatifu. Sio vizuri kwetu kuyaacha kukumbatia matakatifu. Sio vizuri kwetu sote kuacha kuyasikiliza matakatifu. Hakika tunaona haya yote yanafanyika kwa mtoto Yesu na wazazi wake. Wamekusanyika katika ibada kama tulivyo sisi hapa. Sijui kama tumekuja na familia zetu, haijalishi, lakini umekuja kuombea labda watoto wako, kuja kumwombea mwenza wako, umekuja kuombea wale ambao kupata nafasi muhimu katika maisha ya Ukristo wetu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Walau umesikia sauti ya Mungu na kutamani kushiriki makongamano ya Kanisa Katoliki, ibada za misa za kila siku na kila Jumapili. Huko ni kuonyesha ukomavu wako wa kulielewa neno la Mwenyezi Mungu. Na ndio maana leo hii tunaalikwa tusiache kukusanyika katika ibada za misa katika maparokia yetu mbalimbali, katika kanisa letu moja Katoliki la Mitume. Tusiache jumuiya, sala za jumuiya. Kwa kufanya hivyo, wapendwa katika Kristo, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu daima tunautafuta uso wake. Ona ndani ya maisha yako umuhimu wa ibada Daima. Jambo la pili ambalo tunafundishwa siku ya leo ni kuwashirikisha na kuwafundisha watoto wetu kushiriki ibada. Wapendwa katika Kristo, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo, baba yangu na mama yangu walikuwa wananichukua kwenda kanisani siku za Jumamosi, kwenda tu kufagia na kuosha mbwa paroko, lakini unakuwa kanisani, mazingira ya kanisani, na wao wanakuja kukufuata mchana, wanakurudisha nyumbani. Na tabia hiyo ilikuwa ni njema sana, kwa sababu walikupandikiza roho safi ndani mwangu. Ikifika Jumamosi najua naenda kanisani, paroko aenda kwenye jumuiya, ananichukua mimi, tunaenda pamoja, nabeba begi huyo kwenye sala za jumuiya. Ikaanza kujengeka polepole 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 mpaka nilipofikia hatua hii. Japo nilikuwa na uwezo wa karama mbalimbali, lakini nilimpenda sana Mungu hata kupitia karama hizo, kwa sababu nilikuwa nimeona kwamba ni kwa muujiza wa Mungu tu ambao umenibariki kuweza kupata hayo yote. Kwa hiyo nijenga tabia ya kukaa katika nyumba ya Mungu, na ndivyo inavyotakiwa kwako wewe baba, kwako wewe mama, kuwasaidia watoto wetu hao wa .com. Si kitu rahisi hata mara moja. Leo hii hata baba mama akipita mahali unakuta mtoto ana mdomo gundi, hakumbuki kusema shikamoo baba, shikamoo mama, kwa sababu ya mitandao iliyo wazi, yaani utandawazi umeharibu kizazi chetu sasa. Lakini usichoke hata mara moja, lazima umlee mtoto katika maadili ya ibada na imani, na anapokuwa anakuwa nayo tangia akiwa mtoto mdogo. Mlee katika maadili na ibada kama mfano wa Yesu Kristo mwenyewe, na utakuwa umetayarisha kesho yako. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la tatu, wazazi wafuatilie mienendo ya watoto wenu. Fuatilia mienendo ya watoto wako. Inashangaza wazazi wengi wa kipindi hiki cha sasa cha .com, anapompeleka mtoto shule ya awali, daima unakuta ikifika mwezi tu anakwenda kumwangalia mtoto wake anafanya nini na wanafunzi watoto wenzake. Anaporudi nyumbani, mama na baba wanamuuliza umesoma nini mwanangu? Anaangalia daftari yake, anamsifia. Jambo jema sana, kwa sababu mzazi sasa anamfuatilia mtoto kidogo kidogo, na mtoto anajua leo nyumbani nitamwambia mama hiki, baba hiki. Kwa kila anaporudi ana hadithi njema kwa wazazi wake, wazazi wanafurahi. Mtoto anakuwa katikati yao kama ni muungano wa kudumu hata katika maisha matakatifu ya sakramenti ya ndoa. Akiingia primary ni vivyo hivyo, mtoto amelelewa kwa kuleta majibu, kuleta changamoto, kuleta mambo mapya kwa wazazi wake. Wazazi wanafurahi. Sasa mzazi anajaribu kumjenga mtoto katika mienendo mema, aipende elimu kama ilivyomwezesha baba na mama kufikia hatua ya kufanya kazi, kupata kazi nzuri na kadhalika na kadhalika. Mzazi ana bidii sana kufanya kazi. Anapofika sekondari, kuna kipindi cha Parents Day, kipindi cha wazazi kuwatembelea watoto. Bado mwamko wa wazazi unaendelea kushamiri. Kifika wakati huo, kama ni Jumapili, Jumamosi, baba na mama wanaacha majukumu yao kwenda kumwangalia mtoto, kumpa walau moyo wa kujitahidi kushinda katika masomo. Mwanangu, umekuwa ngapi kipindi hiki? Nafasi hiyo sio nzuri, naomba ongeze bidii, chukua vitabu hivi, vitunze, vikusaidie. Nikuletee zawadi gani mwanangu ya somo fulani? Naomba niletee kitabu cha labda questions and answers, labda form 2, form 3, form 4. Baba na mama wanajitahidi kutafuta kitabu hicho au vitabu hivyo kwenye maktaba mbalimbali. Siku ya wazazi anampelekea mtoto vitabu. Lakini katika kipindi cha .com, wakati wa Parents Day, badala ya wazazi kuwapelekea vitabu hivyo au Biblia, siku hizi ni vyakula, kuku, chipsi, na kila kitu. Akitoka hapo, mwanangu, tumekuletea chips nzuri, kuku nzuri, wanakwenda nyuma ya gari wanakula, wanasherehekea. Hakuna kitabu cha Biblia, hakuna kitabu cha sala, hakuna kitabu hata cha elimu ya kumsaidia. Wao tu ni kujionyesha. Wazazi wanajionyesha kwa watoto wa rafiki mtoto wao. Mtoto naye anaonyesha wazazi wao kwa rafiki zake, wanakuja na magari ya kimataifa na kadhalika na kadhalika. Sio kitu kizuri, kwa sababu mwishoni inaleta tatizo kwa mtoto wako. Kuwafuatilia watoto katika mienendo ya kielimu, kiimani ni jema sana, na maendeleo yao ya kimaadili ni njema sana. Mtoto anapomaliza form 6, sasa wazazi wanamtafutia chuo, wengine wanapangiwa chuo na serikali. Hapo sasa unakuta mzazi hamfuatilii tena mtoto, anasema mtoto wangu ameshakuwa na akili, amefikia umri mkubwa. Kwa hiyo na chuo kikuu hakuna Parents Day, hakuna chuo kikuu kule. Mtoto kaachiwa huru, alikuwa kwenye shule za wasichana au shule za wavulana, sasa ameachiwa huru. Wapendwa katika Kristo, ni vema kujua na kumfuatilia mtoto wako mpaka atakapopata ajira. Ni vema mzazi kumfuatilia mtoto, atabaki kuwa mtoto wako tu. Kile ulichokianzia ile elimu ya awali kiendeleze mpaka mwisho wa masomo yake. Sio akishafika yaani chuo kikuu unasubiri mahafali. Hapana, kwa sababu mtoto unapomwacha anajitengenezea mazingira mabaya sana akiwa chuo kikuu. Mara nyingine mimi naita chuo kikuu kama choo kikuu, choo, kwa sababu kuna uchafu kila namna. Watoto wanakutana na watu wa kila aina, wenye rangi tofauti tofauti, malezi tofauti tofauti. Watoto wanaharibikiwa mapema mno wakianza kule chuo. Wakiingia katika ndoa wameshachoka. Ndio maana kuna ndoa zinaachika, zinavunjika, si kwa sababu watu wameshindwa kudumu katika ile amri alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, kwa sababu mtoto amekuwa wa kuchagua huku na kule, kuchagua peremende za kila aina, anatumika huku na kule, anajua A mpaka Z. Sasa naona huyu sasa, huyu mwenzangu mbona sio kama yule mwingine, anamlinganisha, anaona huyu hafai, wewe kamchukue mwingine. Ndoa imevunjika, ameharibu masakramenti, ameingia katika laana, ameingia katika dhambi. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kuwafuatilia watoto wetu, na hasa kipindi hiki cha likizo, wapendwa katika Kristo, watoto wetu wa olevo primary wamefunga kulingana na system na taratibu za serikali. Wengine wako kwenye tuition huko. Ndio, ni jambo jema kumpeleka mtoto wako kwenye tuition, lakini fahamu anakwenda tuition ipi na ni mwalimu gani anamfundisha tuition hiyo, na anarudi nyumbani saa ngapi. Wengine wanakaa wanasema baba anaenda tuition, kumbe mwafungulia njia, wanaenda kuosha macho Mlimani City, wanachukuliwa na wengine huko, wanaenda katika maeneo ya hatari. Unapiga simu, mtoto uko wapi? Mama, baba, niko tuition hapa, tunamalizia kidogo. Kumbe mtoto yuko guest house. Simu zinadanganya wazazi. Mtoto yuko kwenye mazingira kuangalia sinema chafu chafu, yuko katika mazingira ya ajabu. Wewe ukimpigia mtoto simu anakudanganya, unaamini si mwanangu anasoma kweli jamani, likizo hii mwanangu yuko tuition mpaka muda huu. Mwanangu akija nyumbani, mwanangu hongera sana, leo umesoma sana mpaka saa 3 umekuja, mlipewa mazoezi mengi sana mama. Hem, nione samani nimemwachia daftari rafiki yangu, ame kwenye begi, kapigwa tiki tena, teke kubwa kweli, kwa sababu hamna ufuatiliaji. Wazazi tuna relax, kazi zimekuwa nyingi, biashara zimekuwa nyingi, na hivyo ndivyo ilivyo. Sasa ona Maria aliye na moyo safi na Yosefu naye vivyo hivyo, wanageuka nyuma, amwoni mtoto, wanarudi, hamuulizi mtu yote kwake, wanarudi kule kule hekaluni, wanamkuta yuko na wazee wa kanisa kwenye mazingira safi, mioyo yao inafurika furaha kwa sababu amemkuta katika mazingira safi. Leo hii unaenda chuo kikuu hapa, kuna hostel tunazo, hata mimi mwenyewe ni mwadhiri wa chuo kikuu. Wanafunzi hawapendi kukaa hostel, wanapenda kukodisha nyumba, nakuta anaishi nyumbani kwenye chumba, anakuwa baba na mama. Yaani ni mtoto wa kike wa kiume wameanza maisha ya baba na mama chuo kikuu. Wapo, Lakini baba na mama ndio pay attention, tujue mwanetu yuko wapi, yuko hostel kweli ama yuko pale pengine. Wapo kwenye nyumba za kukodisha 50 50 kila mwezi. Baba na mama wamekodisha, wamepa pesa ya kukaa hostel, lakini mtoto yuko kwenye nyumba za kukodisha, wanaishi kibaba na kimama. Wapo wakitoka asubuhi, baba huyo mama huyo. Wewe ndio huko unapilika pilika, mtoto wako anasoma, anatoka na GPA 1, GPA 1.5. Alafu wanakabana mashingo. Na ma GPA yao 2 si 2.0 na mwenzake. Baba hajui, mama hajui. Wanakabana viuno, wanatembea barabarani huko. Wanaiga wazungu. Unaona wanafanya wanakula denda barabarani, watoto wadogo. Hao watoto wadogo, lakini baba na mama wanasubiri mahafali. Wanasubiri matokeo. Hata matokeo yenyewe ya chuo kikuu hawaambii kwa sababu sio wakubwa. Wanapiga chini, wengine wanafanya saa kubwa sana kwa sababu ya kuwa free. Tumesimama kuendeleza kile ambacho tumewaanzishia tangia wakiwa shule ya awali. Tukaona sasa wameshakuwa wakubwa. Hapana. Leo hii unaalikwa uige maisha ya Mama Maria, maisha ya Yosefu, kwa kuacha yote na kutafuta watoto wetu mahali walipo, utakuwa na kesho njema. Jambo la nne la mwisho, kukaa katika uwepo wa Mungu. Yesu anatafutwa na anakutwa hekaluni. Je, sisi tuko wapi tunapotafutwa? Akili zetu ziko wapi? Muda wetu tunaopotezea wapi baada ya kazi? Je, tunadumu kujitafakari maisha yetu sisi kwa sisi? Tunadumu kwenda kushukuru Mungu kwa kumaliza siku, kwa kusali hata pale nyumbani kwako, kama una eneo la sala? Wapendwa, tuishi katika hali ya uwepo wa Mungu. Tunapomaliza kazi, tusali, tuombe, tusome neno la Mwenyezi Mungu na kujifunza muda wote, kuimarisha imani yetu, na tuweze daima kuwa wema na kutenda mema. Huko ndipo kukaa katika uwepo wa Mungu, yaani nyumbani kwa Mungu Baba, kama alivyo Yesu, niko katika nyumba ya Mungu Baba. Mnanitafuta kwani jamani? Niko ndani ya nyumba ya Mungu Baba. Na sisi sote tunatakiwa tujenge uwepo wa Mungu katika mazingira tunamoishi. Siku hizi tunapojenga nyumba zetu, tumeshuhudia baadhi ya watu wachache wakitoa tu, wakituambia tuchore ramani, wanasema naomba basi uweke hata chumba cha sala. Chumba cha sala. Watu wengine katika familia mbalimbali wanapobariki nyumba zao, utakuta kuna chumba cha sala. Walau hata katika nyumba yoyote kuwe na chumba cha uwepo, kumweka Mungu ndani ya maisha ya familia yako. Kuna wengine wana bungalow, nyumba kubwa kweli, wanasifiwa sana, yaani watu wengi sana, lakini nenda ndani kwao, uliza hivi una chumba cha sala? Hakuna. Nyumba kubwa kweli, hakuna hata chumba cha sala. Ni vizuri na sisi tunapojenga nyumba zetu tuweke chumba cha sala nyumbani, tuweke pale sanamu ya Bikira Maria, msalaba wa Yesu. Jioni tukimaliza shughuli zetu, familia, baba na mama, twende tukasali. Jenga msingi mzuri wa imani wa mtoto wako ukiwa hata nyumbani. Familia ni kanisa la nyumbani, ni kanisa dogo. Kwa hiyo tengeneza kanisa ambalo unafanya watoto wanakaa ndani, wanajua leo muda huu ni wa kusali. Kwa hiyo ni kuangalia football, akili yao haiwezi kuwa na football. Football nitaangalia tu baadaye, lakini Mungu kwanza, mengineo mnapewa kwa ziada. Tujenge hekalu la Mungu ambalo ni nyumba, hekalu la Mungu ambalo ni mwili wako. Hata katika nyumba yako, nakwambia baba yangu, mama yangu, utapata mashambulizi yote ya adui, kwa sababu ndani mwako una Yesu tayari, umemwekea hekalu lake la kijumba kidogo, viti vizuri kabisa, maji ya baraka pale amekubarikia parokiani, unaweka hapo. Unapoingia kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, naingia kwenye nyumba yangu ya sala, kuna Biblia, kuna neno, kuna msalaba, kuna nini, kuna station za cross za msalaba umeweka, unaruhusiwa. Chumba hiko kimebarikiwa na padri kwa ajili ya sala za familia, na kueleza wazi kwamba watoto wako watapata single digit hata form 4. Watoto wako watapata division 1 form 6.9.
Point tatu ya nguvu kabisa. Wakija chuo kikuu GPA hapa, watacheza kwenye GPA ya first class, second class hapa watacheza GPA hizo, kwa sababu ndani mwako kuna umungu. Baba na mama wakisema tunakuombea mtoto, najua leo hii saa hii baba na mama wanasali, na mimi ngoja nisali huko chuoni. Kwa hiyo roho zinashabiana. Ndio maana jana tulikuwa tunasherehekea sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Leo ni sikukuu ya Moyo Safi wa Maria, zinashabiana. Ukiangalia Monica, Mama Monica Mtakatifu, tunaposherehekea sikukuu ya Mtakatifu Monica, mama wa Agustino. Baadaye Agustino inafuata hapo hapo. Yaani moyo zinashabiana. Kwa mtoto akiwa darasani kule, anajua mama na baba wako kanisani, wako kwenye nyumba ya sala, wanamwombea. Wapendwa katika Kristo, ili tuweze kumshinda adui mwovu shetani na tusiweze kuwa watu wa kutengatenga huku na kule. Tengeneza familia yako hiyo kanisa dogo. Weka kanisa kidogo tu. Uwepo wa Mungu kwa pale utashinda yote, kwa sababu kwa kupitia sala zako binafsi na sala za jumuiya, sala za kanisa, sala za familia, ushindi daima unapatikana katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.